ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عز وجل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. عباد الله، فاتقوا الله ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wamefanikiwa na wana daraja kubwa wa mchao Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah anatufahamisha ndani ya kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu ndio watakaofaulu. Vile vile akasema Allahu tabaraka wa taala, jannat nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo tutawapa ama tutawarithisha miongoni mwa waja wetu walokuwa wacha Mungu. Watukufu Islamu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndo agizo tulilopewa watukufu Islamu. Watukufu Islamu, leo ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, sawa na tarehe 22 Shawwal mwaka wa 1447. Watukufu Islam, zikiwa zimebaki siku 7 au 8, na kukumbusha na kuikumbusha nafsi yangu kumalizia masiku 6 ya Shawwal kwa wale ambao hawajamalizia, kwani kuna faida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30 au siku 29, baada ya hapo akafatisha masiku 6 ya mwezi wa Shawwal, malipo yake yatalipwa kama amefunga mwaka mzima. Watukufu wa Islam, baada ya utangulizi huo mfupi, hutuba yetu insha Allah biauni llahi, kichwa chake cha habari kinasema kwamba al-idhhar wa kafaratuh. Tunazungumzia leo kitu kinachoitwa al-idhhar na kafara yake. Watukufu Islam, tunapozungumzia idhhari kwanza ni nini? Idhhari ama ni jambo lolote ambalo limedhihirishwa hapo kabla halikuwepo. Mathalan, huenda kabla ya mida hii ya dhuhuri haya magari yaliyoko nje hayakuwepo, lakini kwa sasa hivi yapo, tunasema tayari ni idhihari, ni magari yameshadhihirishwa kwenye kiwanja cha msikiti. Au chukue kanzu lako safi, limefuliwa, halina doa, halina uchafu, lakini litakapoingiliwa na doa tutasema kwamba hii ni idhihari ya uchafu. Lakini tunaposema kafara ni nini? Upande wa magari ni pale dereva atakapoingia ndani ya gari lake Akawasha gari akaondoka, bimaana akafuta kile kilichokuwepo. Au upande wa nguo, mfuaji atakapochukua beseni na sabuni akaosha, akanyoosha, akaanza kula maji, kafuta kile kilichokuwepo. Ni katika lugha tu ya kimatamshi ya kawaida. Lakini tunapozungumzia idhihari sasa, upande wa pili kisheria, ni mtu kudhihirisha maneno ya kijinga, maneno ambayo mweka sheria Allahu subhanahu wa ta'ala ameyakataza kupitia kinywa tahara cha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na baada kuyadhihirisha, kafara yake ni nini? Watukufu Islam, tuanze na maneno ya Allahu tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesikia minongono yao wote wawili na kushtakia kwa Allahu tabaraka wa taala, kwani Allahu tabaraka wa taala ni mwenye masikio anasikia na ni mwenye macho anaona. Lakini tahadhari, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, usimfananishe Allah na kitu chochote, pamoja na kuwa na masikio na macho na mengineyo, usimfananishe na kitu kingine. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Kwa wale wenye kudhihirisha miongoni mwenu kwa wake zao hali ya kuwa hawakuwa mama zao, kwa sababu in ummahatuhum, kwani mama zao, illa allai waladinahum, ni wale waliowazaa, wa innahum la yaquluna munkara, kwa hakika hao wanazungumza maneno yenye kukera, minal qawli wazura, katika maneno ya uzushi. Wa inna Allaha la afuun ghafur, Allahu tabaraka wa taala ni msamehevu na ni mwenye kufuta mambo. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wenye kudhihirisha kwa wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakayarudia waliyozungumza, fatahariru raqabati min qabli an yatamassa, ni lazima wamkomboe mtumwa kabla hawajagusana, kabla mtu hajamgusa mke wake. Dhalikum tuadhuna bihi, kupitia hivyo ndo mnapewa mawaidha. Wallahu bima taamaluna khabir, Allahu tabaraka wa taala ni mwenye kujua habari ya mambo yote yanayotendwa na mwanadamu. Faman lam yajid fasiyamu shahraini min qabli an yatamassa, kwa yule ambaye hakumpata mtumwa ni juu yake kufunga miezi 2 kabla hajamgusa mke wake. Faman lam yastati, na yule ambaye hakuweza kufunga miezi 2, fa it'amu sitina miskina, basi afunge, basi alishe maskini 60. Dhalika lituminu billahi wa rasuli, kufanya hivyo ndo kumwamini Allah na mtume wake. Wa tilka hududullah, na hiyo ndo mipaka ya Allah. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri popote walipo wajue ya kwamba wameandaliwa adhabu kali. Watukufu Islam, hadhihi sura, hii sura tusamma suratul mujadala, inaitwa suratul mujadala. Wa qad samia, na inaitwa qad samia. Wal idhhar, na inaitwa suratu al idhhar. Ina majina tofauti. Nazalat bil Madina, sura hii imeteremshwa katika mji wa Madina. Baada suratul munafiqun, baada suratu al munafiqun. Sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa sura hii. Watukufu Islam, tunachokizungumzia leo ni al-idhhar wa kafaratuhu. Rawa al-Imam Ahmad, imepokelewa na Imam Ahmad wa Abu Daud na Abu Daud, an Khuwaila, kutoka kwa Khuwaila, wa yuqalu Khawla, na anaitwa Khawla kwa jina lingine, binti Thalaba, mtoto wa Thalaba. Qalat, anasema fiya wa fi Aus ibn Samat, Limetokea tatizo kwangu mimi na Aus ibn Samit. Anzala Allahu sadra suratul Mujadala, Allah ameteremsha hukumu mwanzoni mwa suratul Mujadala. Qalat, anasema kuntu indahu wa kana shaykhan kabira, nilikuwa naye hali ya kuwa huyu Aus ibn Samit ameshakuwa mtu mzima, mtu wa makamo. Qad saa khuluquhu, mtu huyo mzee huyo tabia yake ilikuwa imeshaanza kupinda. Kama mnavyojua ndani ya Qur'ani Allah amesema waman nu'ammirukum nunaqisuhu fil khalq. Kwa hiyo tabia ya huyu mzee kidogo ilikuwa imeshaanza kushuka shuka. Anasema fadakhala alayya yawman, siku moja akaingia kwangu akiwa ni mke wake. Farajaatuhu bishaiin, nikawa nimemrudishia kitu. Faghadiba, akawa amechukia. Faqala, akasema anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mama yangu. Ndio idhihari watukufu Islamu tunayotahadharishana siku hii ya leo. Mapenzi yasitupeleke katika ujinga, katika kumwasa Allahu tabaraka wa taala. Huyu kosa kubwa alilolifanya ni kumfananisha mke wake kwa mama yake. Watukufu Islamu, wazazi wana daraja kubwa, haipaswi kumfananisha na mke wako, ama ni mwanamke hapaswi mme wake kumfananisha kwa mme wake, kwa sababu wao daraja lao liko juu ya wanaume au ya wanawake. Anasema thumma kharaja, baada ya kuzungumza maneno haya akatoka. Fajalasa fi nadi qaumihi saa, akawa amekaa kijiweni na watu wake kwa muda tu mchache. Baada ya kukaa kule katika mazungumzo, kama mnavyojua, mzee akawa amepatwa na pressure, akawa amechaji, akaona sehemu ya kutuliza nafsi yake ni nyumbani, akawa amerudi. Anasema thumma dakhala alayya, kisha akaingia kwangu. Fa idha huwa yuriduni ani nafsi, akawa ananitaka mzima mzima, anataka safiri na mke wake chumbani. Qalat, akasema kalla, haiwezekani, haiwezekani. Walladhi nafsi Khuwaila biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Khuwaila imo mkononi mwake, anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la takhlusu ilayya, usinisogelee. Waqad qulta ma qulta, hali ya kuwa umeshayazungumza uliyazungumza. Hata yahkumu Allahu wa rasuluhu fina bihukmi, mpaka Allah na mtume wake ilitolewe hukumu hizi habari zetu. Qalat, akasema fawathabani, akawa amenivamia. Famtanatuhu, nikawa nimejizuilia. Faghalabatuhu, nikamshinda. Bima ghalaba bihi mraatun shaykhun dhaif, kutumia nguvu anazotumia mwanamke zidi ya mtu ambaye ameshakuwa mzee. Faalqaitu anni, nikawa nimemsukumia mbali kutoka kwangu. Qalat, anasema thumma kharajtu ila baadhi jarati, nikatoka nikaenda kwa baadhi ya majirani zangu. Fastaaratu minha thiyaba, nikawa nimejikopesha nguo. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Hata jitu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Fajalastu baina yadaihi, nikakaa mbele yake. Fadhakartu lahu ma alqaitu minhu, nikawa namtajia niliyokutana nayo. Wajaaltu ashku, nikaanza kumtajia, nikaanza kumshtaki ma alqa min sui khulquhu, kutokana na yale niliyokutana nayo kutokana na tabia yake. Faqala, akasema fajaala rasulu sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ya Khuwaila, ewe Khuwaila, ibn ammika shaykhun kabira, huyu mtoto wa baba yako mdogo ameshazeeka. Fattaqillaha fihi, mwogopeni Allah unapokuwa naye. Fa wallahi ma barahtu, anasema naapa kwa ajili ya Allah sikuondoka, hatta nazala fil Qur'ani, mpaka ikateremshwa hukumu, ikateremshwa Qur'ani, aya tulizoanza nazo. Watukufu Islamu, mapenzi yatusipeleke katika kumwasi Allahu tabaraka wa taala kwa sababu ya wake zetu, au ni wanaume au ni wanawake. Mapenzi yasiwapeleke kumwasi Allahu na mtume wake kwa sababu ya wanaume. Idu rabbukum antum muqinuna bil ijaba.
Thumma salatu wassalamu ala nabihi almustafa wa man sara linashri hadhihi din ila qiyami saa. Watukufu Islam, tukiendelea na hutuba yetu ya pili, tunazungumzia al-idhhar wa kafaratuhu, idhhar na kafara yake. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wenye kudhihirisha kwa wake zao. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudi kuyazungumza mambo fulani. Fatahariru raqabati min qabli an yatamassa, ni lazima ni juu yao wamkomboe mtumwa kabla hawajawagusa wanawake. Dhalikum, kufanya hivyo, tuadhuna bi, hivyo ndivyo mnavyopewa mawaidha. Wallahu bima taamaluna khabir, Allahu tabaraka wa taala ni mwenye kujua, ni mwenye habari yote ya mambo yanayofanywa na mwanadamu. Watukufu Islam, mama zetu, hali nzito, hali nzito wanayokutana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amerekodi ndani ya kitabu chake kitukufu akisema, fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan qasiya. Ilikuwa sababu baada ya Maryam kubeba mimba ya Isa alayhi salatu wassalam, mimba ambayo ilimfanya kuwa na aibu kwa yaliyomsibu, kwa sababu ni mama ambaye hakuolewa, ana aibu, kapataje hii mimba? Basi ilipofika muda wa kuzaliwa sasa, ilikuwa ni sababu ya kwenda sehemu za mbali. Fajaa almakhadhu, huko alipokwenda ukamwijia uchungu. Ila judhiri nakhilat, akiwa chini ya shina la mtende. Khalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya, ya rabbi, laiti ningekuangamia ni kwangu leo, laiti ningekufa kabla ya huu uchungu, ningekuwa nimesaulika kabisa. Watukufu Islam, katika wanawake wanne wema wanne tangu dunia imekuwepo, miongoni mwao ni huyu mama yake na Isa. Swali kwako na swali kwangu, mama mwema anathubutu kuzungumza maneno haya kwamba laiti ningekuwa nimekufa kabisa, nimefutika kwa sababu ya uchungu wa mimba moja. Mama zetu wasemeje? Mama zetu wasemeje? Watukufu Islam, kuna mama na mimba 10, mimba 9, humo humo unakuta pengine kuna mapacha. Sasa hao wasemeje kama huyu mwema anathubutu kuzungumza maneno haya? Watukufu Islam, mama zetu tutawalipa nini huruma walionayo? Kisa maarufu watukufu Islam, Mzee Yasir na familia yake ilitekwa na washirikina, akiwemo mwanaye Ammar na mke wake mama Ammar na wadogo zake. Lakini washirikina walishauriana wakasema kwamba hawa wameshazeeka, hatuna faida nao, lakini huyu kijana Ammar atatunufaisha makubwa dhidi ya Muhammad. Lakini tunampataje kulingana na maneno ya Muhammad? Kama mnavyojua, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wakashauriana wakakubaliana kwamba tumtese mama yake, lazima atakubali. Mama wa watu akavuliwa nguo, akabambwa kimsalaba, wakachukua mkuki wanamuingizia kwenye sehemu zake za siri. Watukufu Islam, mhurumie anayependa ushirikina na washirikina. Wanamtesa mama wa watu, sehemu rasmi, barabara anayopitia mwanadamu. Thumma sabila yasara, Allah anasema kisha njia hii tukaifanya nyepesi, ukapita kwa wepesi. Amara kwa kweli, hata kama ingekuwa ni wewe una imani gani, alizoofika. Mama, huruma ya mama ikashuka, anamwambia ya Ammar, fasbir fa inna adhaba Allah ashaddu mimma tara, ewe mwanangu subiri mimi nife, kwa sababu adhabu ya Allah ni kali kuliko haya unayoyaona. Mama zetu wana huruma tukufu Islam, lakini unakuta mtu kashazaliwa kisa na ndevu, kisa ni binti ana uwezo wa kubeba chochote, hataki kumsikiliza mama, hataki kumsikiliza baba. Watukufu Islam, tutamjibu nini Allahu tabaraka wa taala? Na wakumbusha lengo kuu la Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Utakuwaje mcha Mungu kama unaishi vibaya na wazazi?
Kama unaishi vibaya na baba yako, kama unaishi vibaya na mama yako. Watukufu Islamu, mtu mmoja amemkana mama yake, mama mzazi. Kisa ni nini? Mama yake ni chongo, hana jicho, akamkataa kabisa wazi wazi. Lakini mama wakati anaenda kufa akaandika usia, akaandika jicho lako ndo jicho langu. Ilikuwaje? Kumbe wakati anazaliwa maskini mtoto kazaliwa hana jicho. Mama huruma zake kachukua jicho lake kamwambia daktari amwekee mwanae. Mtoto kakuwa pasina kujielewa, lakini baada ya kukua kawaona wazuri, kawaona warembo, wakamdatisha kimapenzi, kaona mama yake afai, anamtia doa. Kaandika katika usia, jicho lako ndo jicho langu, kwani kwa sababu wakati unazaliwa wewe ukuwa na jicho, niliamua mimi kwa huruma zangu jicho langu akuweke wewe. Watukufu Waislamu, wazazi tutawalipa nini? Walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wenye kudhihirisha kwa wake zao. Ai bimaana faman waqa fi mithli hadhihi alhamaqa, yule atakayeingia katika ujinga huu na upumbavu, wartakaba hadha albatil, na kawa amefanya ujinga huo, alaihi, ni juu yake, an tukaffiru an qalatuhu bi'itqi raqaba qabla yataqarruba zawjatahu binikahi, ni lazima ahakikishe, ndo kafara, ahakikishe amemkomboa mtumwa kabla hajamsogelea mke wake kwa tendo la ndoa, au dawaiyahu, au vitangulizi vya kimapenzi, muqaddimatul mahabba, masuala ya kutekenyana, sijui kupigana, haya yote utakiwi, kwa sababu umemkashifu mama yako kwa kumfananisha na mama, kwa kumfananisha na mke wako. Wayushtarat, na imewekwa sharti fi raqaba, katika kumpata mtumwa, antakuna mu'mina, awe ni muumini, liqaulihi ta'ala fi kafarati alqatl, kwa maneno ya Allahu tabaraka wa taala katika kafara ya aliyeua, anasema Allahu tabaraka wa taala, waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina. Katika suratu Nisa aya 92 Allah anasema atakayemuua Muislamu muumini ni kosa, ni kosa la jinai, na huyo amemuua bahati mbaya, amemuua bahati mbaya, kafara yake amkomboe mtumwa muumini. Watukufu Islam, faqiyasu alaihi kafaratu idharu, wanazuoni wakawekisia na kafara ya aliyesema maneno hayo kuwa anatakiwa amkomboe mtumwa muumini. Utampata wapi mtumwa muumini? Utampata wapi Muislamu muumini? Bali utaambiwa ni gaidi, umemfuata gaidi mwenzako. Watukufu Islam, mambo tunayaona ni yepesi, lakini si kawaida. Faman lam yajid raqaba, yule ambaye kumpata mtumwa, liajizi mali, kwa kutokuwa na mali au ghairi dhalika au kitu kingineke, fa alaihi siyamu shahrain, ni juu yake kufunga miezi miwili mutataliyaini, kwa kufuatana, kabla tamas, kabla mtu hajamgusa mke wake. Watukufu Islam, kama siku 6 na faida yote iliyopo, siku 6 zinatushinda. Nani ana uwezo wa kufunga miezi miwili tena kwa kufuatana pasina sababu za kijinga? Itokee sababu ya kisheria. Swala la kwamba kwa fulani kuna harusi takula wali hakuna. Watukufu Islam, faman ajaza, atakayeshindwa lisababi min alasbabi ani siyami, kutokana sababu miongoni mwa sababu za saumu, fa alaihi, ni juu yake, ayatimu 60 miskina, ni juu yake alishe maskini 60 kabla ayatiya zaujatahu, kabla hajamwingilia, kabla hajamgusa mke wake. Watukufu Islam, lakini napozungumza mama, napozungumzia mama, nakusudia yule alienda reba, damu nyingi zikamtoka, mama wa watu akateswa, vitoto vya 2000 vinamwambia mama, kwenye shida zako sisi hatukuwepo. Hawako tayari, wako wanachati, wanazungumza, alo nisubiri, kuna mtu hapa analeta shida. Sasa huyo mama wana siri kubwa, watukufu Islamu. Mzazi aheshimike, si mzazi wa kike tu, si mzazi mama, hata baba. Watukufu Islamu.
Wa hadha al-atiq, na huko kumkomboa mtumwa, au siyamu, ama kufunga miezi miwili, au itwamu sitina, au kuwalisha maskini 60. Laisa qaruba, si sadaka, si sadaka ya mtu kujidai nayo kwamba yatakaruba ila Allahi azza wa jalla, kwamba anajikurubisha kwa Allahu mtukufu. Innama, ukweli ulivyo, huwa jazir, ni kemeo, watambihi na zingatio kubwa, watahadhiri na tahadhari kubwa, lialla yaudu thania, ili mtu asirudie tena mara ya pili kuzungumza maneno hayo, ila mithil hadha albatil, kuzungumza maneno hayo ya kijinga, mwanamme kumfananisha mke wake kwa mama yake, au ni mwanamke akamfananisha mme wake kwa baba yake. An Anas bin Malik radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake, anasema innakum lataamaluna amalan hiya adiku fi ayunikum min ashar kunna nauduha ala ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam min almubiqat, kwamba hakika nyinyi mnatenda mambo mnayachukulia poa, mnayanogesha kama unywele. Sisi tulipokuwa na Mtume, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliyachukulia kuwa ni madhambi makubwa ya kumwangamiza mtu. Light sahaba huyu Anas na mawengine na masahaba wengineo wangekuwepo mpaka sisi mpaka leo hii, wakaona watu walivyo sio maendeleo watukufu Islamu, walivyodanganyika na dunia. Mtu anamuita mke wake mama yangu, mtu anamuita mke wake dada yangu, mwanamke anamuita mme wake kaka yangu. Watukufu Islamu, mama yako, mama yako unaweza ukaingia naye chumbani ukapunguza mwanga ukaingia ndani ya shuka moja, jambo ambalo haliwezekani, japo inawezekana kwa washirikina kwa sababu ya kulinda mali. Mtu kadhaliwa hana mali, Allah amemruzuku mali, sasa anatafuta njia za kishirikina, tena anazindika mali, analinda mali. Watukufu Islam, tumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, kuna mapenzi takriban, wanazuoni wamechambua takriban aina 30 za kimapenzi: almawadda, arrahma, alkhulla, algharama. Algharama, mapenzi ambayo mtu haoni. Binti anaambiwa kijana fulani bwana kaathirika, anasema sote tutakufa. Kijana anaambiwa bwana binti fulani kwao wana usafiri wa anga, anasema na mimi bahati nzuri na mimi nitakuwa nasafiri. Haoni. Lakini mapenzi hayo yote, hakuna mapenzi ya kijinga ya mtu kumfananisha mke wake kwa mama yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man adhnaba wa huwa yabki, man adhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nara wa huwa yabki, mwenye kufanya dhambi hali ya kuwa anacheka, ipo siku ataingizwa motoni hali ya kuwa analia. Ndivyo ilivyo tukufu Islamu. Wangapi tunawasikia mama fulani, kumbe ni mke wake. Watukufu Islamu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Allahu rehma na amani ziwe juu yake, innal jannata tahta qadami ummi, hakika pepo ya mtu ipo chini ya nyayo za mama yake. Watukufu Islam, tuishi na wazazi vizuri, uwe awe hai awe ametangulia, mambo yako mawili, muombeeni dua na kumtolea sadaka kwa wingi. Watukufu Islam, watukufu Islam, tunaenda kumaliza hutuba yetu. Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha anamsomesha mtoto wa kike na wa kiume dini, watu waweze kufahamu dini yao. Watukufu Islam, masuala ya kuwa na nyota, hata uwe na nyota zote, kama huna dini umefeli mapema. Waja wa Allah, qala Allahu ta'ala, amesema Allahu mtukufu, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah ameshahukumu kisiabudiwe chochote isipokuwa Allah peke yake, asishirikishwe na kitu chochote. Wabilwalidaini, hapa walimu wangu mnajua hii herufi iliyokuja wabilwalidaini ihsan, na wazazi wawili. Wakati unamwabudu Allah na wazazi wafanyie ihsan.
Ingekuja harufi ya fa au ya thumma, basi tungekuwa na unafuu, lakini maadamu Allah ameunganisha wabil walidain, walimu zangu mnajua nini kilichokusudiwa. Watukufu Islam, wa ala almu'min, ni juu ya kila mu'min ayataqi Allah subhanahu wa ta'ala, amche Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuraqibahu fi sirri wal alani, na afuatilie ima ni mambo yasiyoonekana au ni mambo yenye kuonekana, wala yatajawazu hadu shari'ahu, na wala sivuka mipaka ya sheria yake, wa dinihi wa ahkamihi, na hukumu zake, wa dinihi, na dini yake. Fa inna tajawuz, kwa sababu kuvuka mipaka, min sifati lkafirina, sifa za makafiri, alladhina, makafiri ambao lahum adhabun alim yaum alqiyama, ambao wameandaliwa adhabu kali siku ya Kiyama. Ai, bimaana ya kwamba alladhina lam yu'minu, wale ambao hawakuamini, walam yaltazamu biahkami hadhihi sharia, wala hawakujilazimisha kufuata hii sharia tukufu ya Kiislamu. La taatakidu annahum najuna min albalai, mtu asidhani kwamba labda wao wamesalimika na adhabu za Allah kwa kule kuishi vizuri, wanatekanyana, wanaitana baba, wanaitana kaka. La, laisa al-amru kama zamu, mambo sio kama vile watu wanavyozani, bali isipokuwa lahum adhabun alim, wameandaliwa adhabu kali sio kiyama, ai fi dunya wal akhirah, katika hii dunia na akhira. Mwisho Allah anasema ndani ya kitabu chake tukufu, wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, waja wa Allah ni wale ambao wanapozungumzishwa na majahili, watu ambao hawajui dini, wao wanasema amani, wanatembea juu ya ardhi kwa amani. Wanapozungumzishwa na hao majahili wanasema sisi tunataka amani, nyinyi itaneni mtakavyotaka, lakini sisi tuna sheria inayotulinda tukufu Islam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Aqimis.